Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Siku mbili zilizopita kumekuwa na furukushani ya nani ambaye ametoa sauti ya kusema mechi ya Simba dhidi ya Yanga isogezwe mbele, na ikatokea sintofahamu, tukaona Yanga wanaondoka. Lakini pia kabla ya Yanga kuondoka kuna sintofahamu ambayo ilitokea, haswa ni kurejesha kuipeleka mechi mbele. Yanga wakakataa, lakini pia Simba akatoa barua. Lakini pia kauli hiyo kwa upande wa TFF walieleza kwamba imetoka kwa Wizara ya Habari na Utamaduni wa Michezo, ndiyo ambayo imetoa taarifa kuhusiana na mechi hiyo kupelekwa mbele. Sasa baada ya sintofahamu, Yanga wao wakabaki kwenye kanuni yao baada ya kutoa barua. Sasa hii leo ndani ya bunge Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa taarifa kwa haraka sana juu ya sakata la kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga, na taarifa hiyo iwe na hatima juu ya viingilio vya watu waliokuwa wamelipa pamoja na lini mechi hiyo itachezwa. Baada ya kauli hiyo kuzungumza, mimi niseme kwamba nisiwe mzungumzaji, tuende tumsikie Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa nini haswa ambacho amekizungumza hapa. Tupate wasawa wa kumsikiliza, alafu pia usisahau kutoa maoni yako kwa hiki ambacho utamsikia. Je, yupo sahihi? Na je, vipi viingilio unadhani vitarejeshwa? Hapa tupate wasawa sasa wa kumsikiliza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, nini haswa ambacho yeye kwa upande wake amekigusia. Huyu hapa Waziri Mkuu.
Kassim Majaliwa amesimama. Nimpe nafasi azungumze.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kufuatia kero iliyojitokeza siku ya tarehe 8 mwezi huu lililowakera sana wanamichezo hasa wapenda mpira wa miguu nchini baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliotakiwa kuchezwa siku hiyo na kusababisha manunguniko, mijadala kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutojua hatima ya waliolipa viingilio kwenye mchezo ule. Jambo hili limevuta hisia za Watanzania hata pia nje ya nchi, kwa sababu timu hizi ndizo ambazo zimebeba image ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania. Kufuatia kero hii, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania, mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF, ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa.
Asante sana. Waheshimiwa.